Nashukuru Bwana. Nimeongea kuhusu kile kinaweza kufanya baraka zetu zidelay, na tunaanza kusoma kitabu cha Numbers chapter 14 and verse number 10. Wana wa Israeli wakakuwa na kitu tunaitwa delay because of complain. Yani wana complain, wana complain. You need to appreciate God. Mungu akiponya mtoto, Mungu akikuponya mguu, you need to say, "God, ninakutambua wewe ni Mungu, umeniponya." Lakini some people bado wanasema kwamba na hata nimeombea mambo ya pesa sijapata. How kama Mungu anaweza kukutrust upate pesa mingi when katika mambo madogo hauwezi kurecognize? You complain. Na kuna watu wamecomplain sana about God, eh? When you complain about men of God, unasema wachungaji, unaongea wachungaji, na hata wengine wanakaa na watoto wao chini kudiscuss wachungaji. Hiyo ni very very bad. Bwana apewe sifa. Hii ndio kazi Waisraeli walikuwa wanafanya. Numbers chapter 14 and verse number 10. Okay, sorry, 14:10. Yeah, 14:10. I am there. Kama uko hapo sema amen. So that we may read together in the name of Jesus Christ. Unafungua yako na mimi nafungua ya. Ndio nikisoma vitu zangu unaweza kusema kwamba hapo na pastor amekosea. Okay, inasema hivi Numbers chapter 14. Numbers ni Hesabu na Kiswahili 14 and verse number 10. Lakini kusanyiko lote likazungumza juu ya kuwapiga kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema la kukutania kwa Waisraeli wote. Bwana akamwambia Moses, watu hawa watanidharau mpaka lini? Wameendelea kufanya kukataa kuniamini mimi mpaka lini, ingawa nimetenda ishara na miujiza miongoni mwao? 12 Nitawapiga kwa tauni na kuangamiza, lakini nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa lenye nguvu kuliko wao. Bwana abariki neno la Mungu. Biblia inasema Waisraeli wakaongea mambo mabaya kuhusu Moses na Aaron. Na sometimes watu wakikaa karibu na mtumishi wa Mungu, watu wakienda kanisani sana, kuna vile mtu anaenda anazoea madhabahu mpaka anakosa kitu tunaitanga adabu, anaongea fua fua mambo mengi. Maandiko inatuambia kwamba Waisraeli wakakaa wakanung'unika, wakasema Musa na Haruni wapigwa mawe. Wakati unaongea vibaya kuhusu men of God, ni mawe unawapiga, na unaweza kuzuia baraka zako, unaweza kuzuia yale maneno Mungu amenena juu yako, kwa sababu ndio Mungu akufikie, ndio Bwana akuinue, lazima kukuwe na Aroni na kukuwe na Moses. Bwana apewe sifa. Mtu ambaye atakusaidia na mtu ambaye atanena maneno kwa maisha yako katika jina la Yesu ndio ifanye kazi. Kwa hivyo maandiko yanaongea kwamba Waisraeli wakanung'unika sana na wakafanya Mungu akawa na kitu tunaita hasira, na Mungu akasema kwamba mpaka lini watu hawa watakosa kuniheshimu? Walifanya ile kitu tunaita kwa Kiingereza provoke God. Unajua kuna vile unaweza kuprovoke mtu, una provoke anga ile kwa ndani ya mtu mpaka inachomeka. Kwa hivyo Musa, wakati walianza kuongea vibaya ya Moses, Mungu akakuwa na hasira, wakaprovoke Mungu. Mungu akaanza kuwaka kama moto, akasema hawa nitawachinja. Lakini tunatumikia Mungu aliye na neema na Mungu mwenye huruma, na hiyo huruma usiichukulie kwa mzaa mzaa. Usichezee huruma za Bwana, useme Mungu na huruma, hata nikikosa nitaenda mbele zake. No, chukulia mambo ya Mungu ikiwa serious. Na maandiko inasema kwamba inaongea kuhusu watu wawili, Caleb na Joshua, watu ambaye hawakunung'unika wakati ambapo hata mambo ni magumu, walikuwa wanasema kwamba tutapursue katika jina la Yesu. What makes you your miracle imekuwa na delay? It is because of complain. You complain too much. You complain a lot. You complain a lot. Yes, sijapata kazi. Yeah. Na naweza nikuuliza swali moja. Uhai ulio nao umelipia? Umelipia Mungu ndio ukuwe vile ulivyo? You complain a lot.
Sasa wewe unalia about million. Yes, God has said ya kwamba nitakupatia 10 million, 20 million, 100 million, but wewe hauna kitu tunaita thanksgiving, hauna shukrani. You complain, you complain. Hata ukiombea unatoka hapo ukisema hata sielewi kama hii maombi itafanya kazi ndani yangu, na mbona hakuguzwa asili kwa mfuko. Sasa wewe umekuja uombewe tena unataka niguze kwa mfuko, nifanye namna gani? Bwana pesi. Na Bwana mtumishi wa Mungu hawezi kujua kama ninalala njaa. Bwana pesi, you complain a lot. You need faith. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya dada yetu alisema kwamba anaamini maneno ya pastor 100%. Kwa hivyo ni kusema kwamba nikimwambia funga macho na ufungue, na macho utafungulia, Mungu atakuwa ameachilia muujiza, atafunga. Na hivyo ndio inataka imani ni ujinga. Imani zingine inakaa kama ni mambo ya uongo. Na by the way, wacha niwaambie, imani haikaangi ukweli, inakaa kama ni uongo. Wacha niweke vizuri kwa sababu wewe kuna vile unafikiria. Imani inakaa saa ingine ni kama ni uongo. Maana maandiko yanasema katika Hebrews chapter 11, na imani ni baina ya mambo ambaye yako lakini hayajakuwa, lakini yatatokelezea. Sijui kama umeelewa hiyo kitu. Bwana apewe sifa. Sasa Mungu ananung'unika, anakasirika kwa sababu Waisraeli walikosa kitu tunaita shukrani, na anasema kwamba miujiza mikubwa nimetenda ndani yao, mbona hawatambui Mungu? Sometimes Mungu ametufanyia mambo mengi, lakini kwa sababu hatuoni, we complain a lot. We complain a lot. Bwana apewe sifa. Sasa uliza neighbor, how many times you have complained about God and the man of God? How many times you have said, Pastor Janet aliniombea, hii sijaona, hii. Unaongea maneno mingi kama kasuku. Mpaka Mungu anaangalia akiwa mbinguni anasema na huyu nitaua. Na usifanye Mungu afike mahali ya kuua. Kwa sababu even kukuua Mungu anafanya nini? Anaua. Is God asai na utukufu na mtu yote. Kwa hivyo Joshua and Caleb ni vijana ambao walijitokeza. Na hiyo tutaangalia katika hiyo tu kitabu ya Numbers 14 verse 1 mpaka verse number 3. Ningetaka niwasomee tunapoendelea. Usiku ule watu wote wa jumuiya walipasa sauti zao kulia kwa sauti kuu. Waisraeli wote wakanung'unika dhidi ya Moses na Aaron, nalo kusanyiko lote wakaambiana, laiti tungekuwa tumefika humo mji ya Misri au humo kwenye hii jangwa. Wakati mwingine Mkristo unakuta kwamba kuna Mkristo ameokoka, Mungu anamlinda, lakini akifika mambo anasema hey, na hata wakati nilikuwa sijaokoka, hey, mambo ilikuwa mazuri, na ninasikia kurudi. Wewe rudi, rudi, nimekupatia ruhusa, wewe rudi, rudi, na utarudi, utatupata tu tuko sisi tunaendelea. Just back. Oh, wakati nilikuwa naenda Koinange mambo ilikuwa mazuri. Sasa biashara ya Koinange unatuletea kanisani tufanyie nini? Hata unaenda si hapa ndio walianza kuongea akasema hata huko vile tulikuwa tunasimama tukiwa na miniskirt tulikuwa tunapata wateja, tunapoteza hao wateja waende wote katika jina la Yesu. Bwana alete vitu vizuri ndani yako in the name of Jesus Christ. Unajua kuna vitu lazima Mungu atatoa ndani yako na aweke vitu vyake katika maisha mwako. Na lazima ukubali hiyo nifanye kazi ndani yako. Kwa sababu huwezi kutembea na Mungu na pia unatembea na shetani. Biblia inasema you cannot serve two masters. You must leave one. Lazima mmoja kufe. Na leo nimekuja kudeclare mmoja lazima kufe. Wakunung'unika lazima kufe. You complain a lot. Una complain. Watu wana hata ukisema kwamba Thanksgiving, watu hawaelewi maana ya Thanksgiving. Wakati unashukuru Mungu kwa mambo madogo, Mungu anaachilia wingu mpya ndani ya maisha yako. Wakati una appreciate Mungu, haki kweli Mungu, sikukuwa na chakula na nimepata unga. There is a time nilikuwa ninaletea unga, mimi nasaidiwa na unga, ninatoa fungu la 10 ya unga. Sasa unaletea unga mifuko mbili, ninatoa mfuko mmoja kama fungu la 10. Lakini wewe unaanza kusema hata sasa ni unga nimeletewa na nilikuwa nataka school fees ya watoto, hauna appreciation. Tuliomba mwalimu asisumbue watoto. Mtoto ameenda kwa shule amesoma tamu yote hajasumbuliwa. You are still complaining. Wewe ndio unafanya Mungu hawezi kutimiza yale mambo amenena kwa maisha yako. Hauna shukrani. Tuliomba upate kazi. Yeye ukombolea hata mshahara ni kidogo, hata naona kutoa fungu la 10 ni ngumu, hata maana of God ataelewa tu. Hii mambo uchumi siku hizi ni ngumu. Hatuwezi kuelewa. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Lazima ufike mahali. Sasa na ninafanya mjengo, nimebeba mawe, nipelekee mwanaume fungu la kumi. Mwanaume ni mimi. Na Jehova ni mwanaume. Lazima ujue Jehova ni mwanaume. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukitaka kujua mfano wa Mungu vile anakaa, angalia Pastor Janice. Kwa hivyo mambo ya kusema hapa, oh, nimebeba mawe yako ya nine, nipelekee mwanaume fungu la kumi akule nia. Naye nataka nikwambie kitu kimoja. Hiyo kucomplain, hata mijengo inaweza fungwa kwa maisha yako. Na nikitaka kusema kwamba hata wale walikuwa wanatoa testimony hapa wanajua kuna baraka ambazo huwezi kupata kama una complain. Unless urudi chini unyenyekee, ndio Mungu afungue milango. Bwana apewe sifa. Hauwezi ukapokea unless you recognize God. Unless you say God thank you, atafungua milango katika jina la Yesu. Ukisikia nimekuambia hautafungiwa nyumba, hapana haja kuniambia oh, pastor huwezi kupata hata ngiri mbili unikopeshe. Hiyo ni kusema kwamba wewe hauelewi hizi vitu. Ile mambo mimi ninaongea iko beyond 2000. If I give you 2000 na ukule na kesho tena urudi, mtu mzuri anakuonyesha mahali utatoa omena, mahali utatoa wewe mwenyewe. Bwana apewe sifa. So complain, kucomplain sana inafanya Mungu anakuwa na ile kitu tunaita anger, si bitterness. Tofautisha bitterness na anger. Unajua mtu anaweza kukasirika na arudi normal, lakini bitterness huanga aishi. Bitterness ni kusema kwamba ukiona nikipita unasikia kiwaru kinapanda kinatokea kwa kichwa, unarudisha tena. Bwana apewe sifa. Alafu unajua mtu mwenye unasikia bitterness ndio unakuta kwamba ako kwa hoteli kubwa anakula vizuri. Sasa wewe na bitterness yako kinaenda juu na yeye anaenjoy minofu, wewe ukikunywanga maji. Ukiambia watu mimi nataka kukunywa maji, it is because you complain. Hata wakati umepewa mayai you complain. Umewahi kuona mtu anawekewa ugali kwa meza alafu anasema kulikuwa na, wacha nitumie mfano mzuri. Kulikuwa na sisi wakati tulikuwa tunakuwa, tulikuwa na hii tabia. Tunapitia kwa jikoni wakati mama hayuko, kwa sababu unajua jikoni za ushago. Si mnaelewa vile ushago vile inakaa mahali. So tulikuwa tunaenda tunaangalia ile maji mama ameweka kwa jiko. Tunapima na macho tunaona hii hatutazika. So tunaongeza nini? Mpaka Mungu anaangalia anaona mlafi. Mlafi inaitwa namna gani na Kiingereza? Eh? Greed. Walimu wako hapa wengi. Yaani Mungu anaona mtu greed, mtu ambaye yani una complain. You complain, umepatiwa kitu badala ya kusema asante, unaanza kusema kwamba na angeguzwa anipatie kile kikubwa. Bwana pesa. Let me tell you one thing. Recognize power of thanksgiving. Nikaona nitaongea maneno kwa sababu nataka kusaidia mtu. Nimetoa suti zangu nne, noti nne tano zikaenda ushago. Na unaona leo niko na mpya. Niko na mpya ama sina mpya? Unafikiria ni mshirika ameninunulia? Hakuna mshirika ameninunulia. Bwana pesa. Wewe baki hapo ukisema hata tunaangalia hapa anavaa, hata fungu la kumi sitatoa. Kataa! Na Jehova ataleta vitu katika jina la Yesu. Hallelujah. You complain. Some of you, Mungu si kwamba atakataa kuwabariki. It is because you complain. Ukipatiwa 100 badala ya kutaja shilingi 10 una complain. Sasa hata pastor, hii 100 nikipeleka ni mwanaume anaweza kukula. Si afadhali nimeongeza ninunue unga. Wewe ongeza. Na ninakwambia unga itaisha kabla mwezi wa mwezi ifike. Lazima ukope. Sio sasa basi. Lazima ufanye nini? Ukope. Lazima uingie kwa madeni. Kwa sababu wewe au appreciate. Wakati uko na kazi tunamwambia Mungu, Baba mbariki na kazi. Kazi ikipatikana, unaona kutoa fungu la kumi ni kazi mzito, unaanza kunung'unika. Na hata kuna wengine, yani 10,000 unatakiwa utoe 1,000. Anakuletea 500 anasema kwamba man of God, I have bring your my tithe. Hiyo si tithe. Hiyo ni wizi. Inaitwa robbers. Na ana complain, hata hiyo 500 ningeenda kununua suruali. Suruali unanunua suruali. Bwana apewe sifa. So the Israel wali complain a lot. Bwana apewe sifa. And God don't complain to God and compare Mungu na zile vitu ambazo uko nazo. Maana tumikia mwenye vitu na vitu vitakuja kwako katika jina la Yesu. If you serve God, vitu vitakufuata automatically. Lakini kuna watu wanataka kupenda Mungu na wanataka kupeana vitu zao. Mimi napenda Mungu, mimi napenda CFF Kiamumbi. Na pastor yetu ni mzuri. Pastor akiwa ni mzuri, leta vitu kule. Bwana apewe sifa. Leta matunda, leta nyama, leta maziwa. Leta vizuri vizuri. Sio kusema tu pastor we love you. May the Lord bless you. Sasa wewe unaweza nibariki. Mimi I'm the one, niko na authority ya kukubariki. Wewe hufai kunibariki.
Wewe unafaa kuleta vitu na mimi niseme ubariki. So nimekuja kucorrect wale wanaambia pastor, pastor, Mungu akubariki sana. Akubariki wewe huwezi nibariki. Na ni maandiko inaongea hivi. You cannot bless a priest. Priest ndiye anakubariki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo nimerekebisha, nimesaidia mtu ambaye anasema pastor, na Mungu akubariki sana. Wewe tuma M-Pesa na mimi niseme ubarikiwe. Bwana apewe sifa. Sasa Waisraeli walicomplain. Ningetaka nikupatia few point ambaye ninataka uandike na ni maana kabla tuendelee. Number one, Biblia inaongea kuhusu glory appear to tabernacle. Ndio utukufu ya Mungu ishuke, lazima kukuwe na kitu umefanya ambaye itasukuma Mungu ifanyike kwa maisha yako. So kuna watu wanalia glory, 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 glory. Kuna kitu umefanya inaweza kusababisha glory ishuke ndani yako. Kama kuna kitu umefanya, utukufu utashuka kwako katika jina la Yesu. Na ndio ninakuombea hii mwezi ya March, lazima mambo ibadilike katika jina la Yesu. Utukufu ya Bwana ionekane kwako. Na wengine waache kumetameta hata nyuso zao, waache kuchoma. Yaani hata usiku unamulika unakuwa kama ya Musa. Hauhitaji taa. Inawezekana, Biblia mwamini maneno, inawezekana. Inawezekana. Wewe chukua imani yenye ninakufundisha. Uso yako inaweza metameta, inaweza badilika, kwa sababu Biblia inasema kwamba utukufu wa Bwana ikashuka. Wana wa Israeli hatujaambiwa walinunua taa, hatujaambiwa kwamba walikuwa na stima, lakini walikuwa wanatembea usiku kwa mwali ya moto, Bwana aliwamulikia. Kama unataka vitu za Kristo, penda mwenye vitu ambaye anaitwa Jesus. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Number 2, don't provoke God. Usifanye Mungu akuwe na anger. Hiyo ambayo tumesema kwamba kukasirika, ufanye Mungu akasirike kwa sababu you complain. Umepatiwa afya, una complain. Bwana apewe sifa. Hallelujah. I have prayed for people here. Wapi? Oh, mwenye anashika video. Huyu msichana kuna siku mguu yake ilikunjana namna hivi tukiwa na mama yake hapa. Kwa shule ikakunjana. Mama yake ikakunjana. Nikasema in the name of Jesus. Hiyo mguu nyorosa, akasema ah, haiwezi nyoroka. Nikamwambia mama yake sasa kuna vitu zingine zinatakanga kuhani mwenyewe atokelezee. Nikamwambia twende. Nikaenda nikafika kwa shule, nikaona amekaa chini machozi analia. Nikashika hiyo mguu nikasema katika jina la Yesu, nyorosha hiyo mguu in the name of Jesus. Na mguu ikanyoroka na ilikuwa imejikunja. Wewe usicheze wewe. Kuna kitu lazima ukiona hiyo mguu inanyoroka, kuna kitu ina provoke, inafanya Mungu yani aachilie utukufu yake. Uliza neighbor kabla ya pastor pande pande, kuna kitu umefanya inaweza fanya Mungu ashuke saa hizi kwako. Ongea na mtu muulize, kuna kitu amefanya inaweza fanya Mungu ashuke, wingu ya Bwana ishuke kwako. Wakati naongea mambo ya wingu, wingu inaweza kushuka mahali hapa. Kuna mtu anaweza tumiwa school fees mahali hapa. Kuna mtu anaweza itiwa kazi mahali hapa katika jina la Yesu. Kuna mtu anaweza pokea uponyaji katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Nasi siku moja aliombea dada yake hayuko hapa, akamwombea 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 mpaka akaona ni kama anaka imani. Nikamwambia chukua simu, weka mkono kwa hiyo mguu. Nikasema Father, in the name of Jesus, ninatangaza uponyaji katika hiyo mguu sasa. Na mguu ikapona. Na ndio unaona sasa wewe you try kukuwa pastor na tena huwezi kuwa pastor. You try kukuwa pastor na huwezi kuwa pastor. Eh? Si pastor anafanyanga tu namna hivi. Unaweza kuwa ninafanya mimi naweza kuchukua kidole yangu niweke hivi kwako na upone. Na wewe ukichukua yako ufike kwa yako ikataa kupona. Bwana apewe sifa. Because me I recognize God in small things. Hata akiponya mtu malaria, ninajua ni Mungu amemponya. Akiponya mtu homa, nina recognize, ninaenda namwambia Bwana asante. But you complain. Sasa nimeponya na nitakula namna gani? Nitakula namna gani? Bwana apewe sifa. Wacha kucomplain a lot. There is a time nilikatiwa mlango. Na hiyo wakati ndio nilikuwa ninahubiri fire. Kwanza watu wakiona kanisani wanasema, man of God, tunataka anointing kama hiyo yako. Hawaelewi. Hawaelewi hii vitu huwezi uka understand. I have survived na nguo moja, nimesurvive na nguo moja. Ninaingia fellowship wanasema the man of God is here. Miracle is going to happen. Na the man of God ile nguo ulimwona naye mama ndiye ameingia nayo. Na wacha nikwambie kitu kimoja. You need to change attitude yako ya kufungia Mungu. Hii attitude yenye uko nayo kanisani, unakuja ukipangia Mungu, unakatakata, you complain, nimeenda mwaka mzima sijaona baraka, fulani tuliokoka naye sijaona. Wewe si fulani, wewe ni wewe. Lazima ubadilishe. Na kama nimesema hiyo maneno na usikize vizuri. Kama utafanya vile Mungu anataka, ningetaka kukwambia kwamba pengine hii mwezi ya Machi Haitakuwa the same kwako katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Stop. Don't provoke God. Usiprovoke Mungu ndio anga yake ikuwe juu. Number 3, you need believe God every word. Even if it is small, you need to believe and miracle will follow you. There is people wanasema kwamba God, I need miracle. Lakini neno la Bwana aamini. Aamini mtumishi wa Mungu. Na unasema miracle, miujiza ndio ikufuate. Lazima uamini katika jina la Yesu. I pray in the name of Jesus Christ ya kwamba neno hili litafanya kazi kwa maisha yako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ukisikia nikisema mtoto alalishwe hapa kwa madhabahu, ninaelewa kwa sababu ninajua my father is a healer. Na wewe bado unashika kusema sasa tunaona uchawi imeanza kwa hii kanisa, una complain. Ukisikia nikisema mtu alalishwe hapa, ninajua power ile iko kwa madhabahu. Madhabahu si hata mtu akikuja hapa nimwombee wokovu na aende. Bali popote ataenda, sauti ya Bwana itakuwa inanena kwake. Hata ukiingia kwa kilabu, unasema kwamba leta task, alafu unasikia dada mmoja anasema praise God man of God, you are here. Sasa una change, unamwambia nilikuwa nakuuliza kama kuna maji baridi. Na nilikuwa nataka kunywa mbili. Maana the spirit of God will go with you. Bwana apewe sifa. Hujawahi kwenda kufika mahali ya kwamba umefika mwisho, alafu ukifika mahali unataka kupitia unakutana na mtu ambaye anakujua. Bwana asifiwe Dorcas. Sasa na ulikuwa umetaka kuchange usiseme Bwana asifiwe. Inabidi useme amen. Na ukisema amen mambo inakuwa namna hivyo. Bwana apewe sifa. Na kuna watu leo wanakaa kwa nyumba wana complain, wanasema hii kanisa nimeingia, fulani alikuja jana, nimeona amebarikiwa. Hiyo kucomplain inafanya baraka zako zinasongeshwa nyuma. The more una complain, malaika anaambiwa hiyo toa. Una complain, malaika anaambiwa songeza. Mwingine anakuja tu anaamini, yeye complain, anatoka hapa akisema vile pastor amenena, mimi ninaamini katika jina la Yesu. Hata kama mlango itafungwa, bado neno la Bwana litafanya kazi. Stop complain. Bwana apewe sifa. Ukifanywa jambo ndogo, shukuru Bwana. Power ile inaweza kufanya miujiza itatoka kwako ni ku accept God katika maisha mwako. Bwana apewe sifa. Number 4, our faith in Christ always bring glory in our life. Ile imani tuko nayo ndani ya Kristo inaleta utukufu mpya kila wakati. New glory. I declare new glory in your life today in the name of Jesus Christ. Utukufu ya Bwana ishuke kwako. Ung'arishwe kimfuko, ung'arishwe sura, utolewe sura ya uzee, ya kuleta sura nzuri katika maisha yetu. Kuna watu shetani amewekea sura. Ninakumbuka siku moja niliwekea sura kama hiyo. Unaenda mahali hata kazi zinakukataa. Hivi ni kazi ya mjengo, wanakataa kukupatia. Bwana pesa. Hata unaenda kwa mjengo anakuambia kwamba hakuna. Bwana pesa. Kwa sababu you complain a lot. And I remember kuna wakati nilikuwa ninasema nimeomba. It's not about kuomba sana. Si about kufunga 40 days. It is about to thank God. Recognize God has done something in your life. Tell him God thank you. Bwana apewe sifa. Na kuna watu wanakuja kanisani wakiwa na attitude mbaya. Na ndio nilisema you must change attitude. Anakuja kanisani anasema kwamba Baba nibariki na mzee mzuri, Bwana ambaye ameokoka, amejazwa na Roho Mtakatifu. Kama utakuja kanisani uokoke, mzee aupatiwe mzee. Ninakwambia unapenda Mungu kwa sababu ya vitu zake. Mungu anampenda hata wakati hakuna vitu. Bwana apewe sifa. Hata ukibaki peke yako bado unapenda Mungu. Kuna wimbo unaitwa nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, nita. Umekuja kanisa kama hii umepata pasta hajafika. Unakaa hapo unasema leo nilikuja sikuona watu. Kwani wewe ni miti? Sikuona watu hata ninaona hata mchungaji mwenyewe hajafika. Sawa, acha niende nyumbani. Ninaenda nyumbani alafu pasta anakupigia simu. Umekuwa kanisani? Eh, pasta hata sikuona watu. Wewe ni miti. You complain a lot. Kuna mtoto ukiingia kwa kanisa tumekuta mchungaji hakuna. Watu hawako. Wewe mwenyewe unakuwa kiongozi, si lazima kuwe kwa madhabahu. Wewe unaanza kule nyumba ra ba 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 ba. Father, thank you. Paka mapepo zinasikia zinasema na huyu si wa kufungiwa. Bwana pesa sifa. Lakini wewe unakuja kanisani alafu unakaa, alafu mnakutana na mama mwingine. Mnaanza story. Ile ndizi ya ule na ile unaona vile ilikuwa imeiva, hata ule ni kama ile skati alivaa sare na amevaa leo. Na uko kwa nyumba ya Bwana.
You complain a lot. Ati unangojea pastor akuja ashukishe wingu. Nani anakuambia pastor anashukisha wingu? You need wewe mwenyewe ushukishe wingu lako wewe mwenyewe. Bwana apewe sifa. Nina change mentality ya kukuja kwa kanisa unangojea pastor. Leo hatuna kiongozi wa ibada. You are a leader. Wewe ni kiongozi mwenyewe kivyako. Ingia, chukua time kutoka kona ile mpaka kona ile. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa sababu ya nguvu zako. Ninakushukuru kwa sababu nimefika hapa. Sasa bado umekaa. Wengine wanaongojea sauti ya pastor. Hata kama mwenye anaombeza hapa akose akinyamaza kidogo nasikia watu wameenda off. Nimekuja kuhakikisha moto ndani yako mpya katika jina la Yesu. Glory mpya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lazima ufanye kitu itafanya glory ya Mungu ishuke kwako katika jina la Yesu. Remember this, you can die in the wilderness because of compromise. Compromise inaweza fanya ukufie kwa barabara maana unahangaika. Na hiyo tutaipata katika Numbers chapter 14 verse number 28 mpaka 30, 31. Nataka nisomewe. Na sasa wacha nisomewe sasa. Numbers chapter 14:28. People compromise. Mungu akasema na wewe, na wewe, na wewe, na wewe hamfiki. Unaomba school fees, Mungu akakupatia. Ninapenda ule mwimbaji aliimba akasema, ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Baba. Sasa wewe umeomba Mungu harusi amekupatia. Umeenda umeanza kucomplain, na umenipatia harusi na hakuna pesa. Una complain a lot. Wewe unafikiria kufanya harusi, watu wangapi wamefanya harusi wakasurvive? Wengine wanafanya harusi wanaingia kwa shimo. Bwana apewe sifa. You need to recognize the power of God in your life. Ndio ifanye kazi. Tusomee msomaji.
Numbers chapter 14, verse 28. Say to them, "As I live, says the Lord,
Kama vile ninavyoishi, asema Bwana,
just as you have spoken in my hearing,
kama vile mmeongea. Kwa hivyo ile maneno yote unaongea, Bwana huwa anaisikia. Ambia neighbor ile maneno unaongea, huwa Bwana anaisikia. Ile hata vile uliongea jana, ta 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 ta, Bwana alisikia. Unaongea vitu mingi, pele pele nyingi kwa nyumba. Unaongea na ukifika hapo unakaa muungwana. Baba, nimekuja mbele zako. Mimi ndio nimeokoka kama malaika Bwana. Hata sijaongea kitu kibaya. Na jana vile ulikuwa unafungua mdomo mpaka harufu mbaya inatoka. Unajua kuna watu wanaweza kuongea si ati mdomo ni mbaya, lakini ile maneno unatoa inatoa harufu mbaya. Na Mungu hapendi smell mbaya. Anapenda good. Na wengine hata ukiangalia vile ana smile unaanza kuangalia wale ninaongelea juu yao, utajua. Angalia na hivyo uone vile ana smile, utajua ni nani ninayozungumzia. Mwangalie uso wake. Angalia uso wake uangalie. Uone katoto vile kanakaa. Bwana apewe sifa. Ati vile mmeongea kwa masikio yangu na nimesikia, kuanzia leo nitawaua wote kwa sababu mmeongea against.
so I will do to you.
Kwa hivyo nitawatendea
The carcasses of you
kama vile mmeonena,
who have complained against me."
vile mmenung'unika. Wakati unanung'unika kuhusu pastor, wakati unanung'unika kuhusu kanisa, haunung'uniki kwa mchungaji, unanung'unika kuhusu Mungu. Na Mungu akiona hivyo atazuia baraka zako. Nimekuja kutangaza kwako katika jina la Yesu, kuanzia leo unapoanza kunung'unika, Bwana aachilie mbingu kwako, mbingu ianze kunena katika jina la Yesu. Mafuta ya Roho Mtakatifu, Yesu mwenyewe akae kwa maisha yako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Haleluya! Una complain sitaoleka, una complain sina mtoto, una complain na una complain una viatu, na wale wana miguu waseme nini? Ni nini kwanza ile mikata uko na miguu? Hata kama moja ni fupi, na tunaiombea ikiwa fupi kwa mrefu. Sitosane katika jina la Yesu. Hata meno imee, kama una meno imee. In the name of Jesus. Meno iache kumea kwa watu. Kama kuna zile zingine zimetokea kwa mdomo itakaa vizuri, ikae vizuri. Naiweka in order in the name of Jesus. Maana tunaamini neno la Bwana. Ni wewe uamini. Unajua unaweza kusema imani kubwa na hujaamini. Nasema hata kama imekaa matakataka, ninaiweka ikae vizuri. Iache kupanga, ikae kama vile meno inakaa. Bwana apewe sifa. I declare in my life, sitawahi kuwekewa meno ya chuma ndio ile support katika jina la Yesu. Sitawekewa meno, nitakula kideri mpaka nyama ya mifupa mpaka hata wakati ambapo nimekaa chini. Biblia inasema kwamba na Eli akiwa amekaa chini, ya kwamba akiwa mzee aone, lakini macho yake ya kiroho bado ilikuwa inaona.
shall fall in this wilderness.
Watakufia katika wilderness. Kuna watu wamekufia baraka zao kwa njia, wameabodi vitu zao kwa sababu ya kucomplain, ya kuongea mambo mabaya, ya kuongea mambo mabaya, ya kusema hata hiyo kanisa nimeenda, hata ninatoanga fungu la 10, sijaona Mungu. Nimekuja kuondoa hiyo mambo ya fikra ya shetani ndani ya maisha yako. Lazima utumikie Mungu katika roho na ukweli. Biblia inasema utapenda Bwana Mungu wako kwa akili yako na moyo wako wote. Na kuna watu wanapenda Mungu na akili peke yake, lakini moyo haiko hapo. Ndio wanasema tuinue mikono, lakini roho yao hainui Bwana. Haleluya! Na Mungu anasema nitawaua katika hii jangwa kwa sababu wamekataa kunisikiza, wamekataa kuniamini, wamekataa kufuata njia zangu, wamekataa kujua kwamba mimi ndiye nimewaumbia uhai mzuri. Hata kama unafanya kazi ya maid, wacha kucomplain. Kucomplain. Na kuna mtu anatafuta hii kazi na anakosa. Sasa hii kazi, hii kazi, Unaongea pelepele nyingi. Unaangusha vikombe za wenyewe, au you don't care. Unapasua vikombe za wenyewe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mpaka Mungu anashindwa na huyu siwezi kumpatia kazi nzuri. Bwana apewe sifa. Unajua kuna watu huwezi kuwapatia kazi ya secretary. Maana vile anatoa maneno kwa mdomo na anaongeleza mtu akija. Ulikuwa na point. Kama ulikuwa na point toka. Sasa kazi yako kuweka hapo iliweka nini? Uliweka kuongeleza watu vizuri. Na unaweza weka mtu hapa kama saa mingi, akae hapa akiongojea bosi. Bwana apewe sifa. Mgeni anakuja kanisani anasema kwamba nilikuwa nataka kuona pastor. Pastor hayuko. Ulikuwa unatakaje? Sasa mpaka mtu anashindwa na hii kanisa ni ya mashetani ama ni ya watu ambao wameokoka. Tunafanya Mungu anatuapoa. Kuna mtu anaweza tumwa hapa kuna baraka zetu. Lakini the way unamuongelesha anasema hapa hata shilingi moja sitatoa. Oi, wacha nina pesa zangu. Ile ni kanisa ya Dynamo. Ni mapepo zinakuwaka zinaabudu hapa. Na kumbe ni mtu tu mmoja ameingiwa na pepo baya ya kucomplain. Kwa hata akiingia hapa anashikia pale kwa mlango. Unasikia unaongeleshwa maneno mpaka mtu anafikiria kwamba ni kama Mungu hayuko. Nimekuja kuambia mtu ya kwamba Mungu yako na anafanya kazi. Wacha kunung'unika na utaona Mungu kwa maisha yako katika jina la Yesu. Umecomplain sana. Umecomplain a lot. You have spoken against God. Umeongea kuhusu mchungaji. Hata ukikaa kwa bedroom unaongea kuhusu mchungaji. Na mimi hata nimewekelea mikono na hata akiita hata kwa leo sitatokelezea. Ni kama ninaona kichwa chako itakuwa kipara. You complain a lot. Hii ndo katanga inasema kwamba kama kuna watu wanataka watu waombee, unaona mtu anatoa macho anaangalia, unasema dada kuja. Ni nini? Nyie ni nini sikuja. Sio ndio umecomplain. Na mafuta inapitia wapi? Kwa mikono. Ndio sababu wakati tunakuwa hoteli, unasikia mtumishi wa Mungu anasema sema, anaongea maneno juu yako. Maana mlango imefunguka. Na mlango ya kwanza ni wewe, si kucomplain. Unakuja kanisani na complain, wanaitisha pesa sana. Kila siku Dorcas ni kusimama hapo. Susan Mashaka, sio. Pesa, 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 pesa. Bwana pesa hivyo. Umewekwa kwa praise team, you complain a lot. Hata hiyo masaa natukalia, na hata ikuipo sana. Na huyu dada alikuwa anapatiwanga nyimbo hata mbili ama please. Bwana pesa. Hatutaki backup kwa hii kanisa. Tunataka watu ambao wanafanya kazi. Wanafanya? Kwa hivyo kutoka sana. Nataka kumwona akigurumisha kigosho. Apewe nyimbo mbili za Kikuyu. Goshani mwathani wa theru, mathe na mathira mothira, wa matha na mwili wao. We! Haleluya! Mimi siwezi kucomplain na ndoa yako katika jina la Yesu. Bwana pesa. Wengine waliomba apatiwe mzee, akapewa mzee, ameanza kucomplain hii hata anang'orotanga kwa kitanda. Wewe ukiomba upewe mzee kwa unajua kuna kung'orota. Na paka ikikuja inakuja na vitu zote. Kwa hivyo hata kung'orota kubali ng'orota. Inang'orota hapo nasema tukata ngai. Kwa hata king'orota usicomplain sema eno ni tukata ngai. Imelala hapa kando yangu. Kile kwa kusema na hii mwanamke anang'orota hapa mimi sikutaka hivi. Sawa sasa hata mate ikimwagika wacha imwagike. Maana kuna watu wakilala lazima mate ifanye nini? Stop complaining. Ukiamka asubuhi ndio utaona watu wengine wakiamka vile sura zao zinakaa. Wacha vile zinakaa hivi. Inakaa kama nyani. Mpaka hawezi kukaa na mtu.
Hapo unashinda, haya, kumbe ni mafuta inafanya watu sura zibadilike. Ninatangaza yako ibadilike automatically katika jina la Yesu. Haleluya! Utukufu wa Bwana ushuke juu yako. Bwana asifiwe. Usiku watu wakilala ndio utajua. Wengine wanalala miguu zinaangalia upande ile. Mtu alilala akiangalia huku unakuta ameangalia kule. Inaitwa style ya kulala. Don't complain. Huyu naye mwanaume ajuangi kulala, huyu mwanamke ajuangi kulala. Wewe, package ikikuja inakuja na kila kitu. Kwa hivyo hata mimi sijui vile Mungu ataachilia leo. Akiachilia kitu nitaipokea katika jina la Yesu. Na ndio sababu washirika wapewa wenye wako nao na wenye hawana na wale wanatoshea. Hakuna mahali tunasema kwamba kama kuna 1,000 simama huko. Hapana. Hapana. Kwa sababu najua package ikikuja inakuja na kila kitu. Na sijawahi kucomplain mimi. Hata kuna washirika wanakujanga hapa, nimekaa nao mwaka mzima na hawajawahi kutaiti. Na bado wanakuja, pastor, niekelee mikono, nasema Baba, katika jina la Yesu ninaachilia baraka, lakini Mungu anasema siachilii. Eno, hii ni kuishi. Lakini mimi kwa roho yangu ninaachilia. Bwana, sasa angalia neighbor, muulize neighbor. Unaona kufika hapo vile pastor anasema, unaona kama ni wewe anakunenea ama ni mama anazungumza na wewe. Na ninaona wengine vile nimeanza kugeuza macho. Vile mnaanza kuniangalia angalia ni kama nina suspect. Nina suspect mna complain sana. Bwana apewe sifa. Nafula ama ninafula ama ni ajabu. Na yako. Hakuna kucomplain. Hata kama unafanya kazi mpaka masaa inaenda, hakuna kucomplain. Maana Mungu akiona hiyo speed yenye uko nayo na pia unaangalia masaa ya kukuja kanisani, atakubariki katika jina la Yesu. Watu wakienda kazini wanaenda mapema. Sunday ndio ibada tunaingia saa 3, saa 4:30. Haleluya. Toka tanga iniulize ione. Itajua mimi ni mke wa mtu. Najua ni mke wa mtu. I know. Na unakuja na viatu zingine ka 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 na perfume nyingine kali. Ukiingia hapa lazima tuanze kufikiria ni nani huyu ameingia. Perfume ni mzuri, watu wapake perfume. Lakini ingia mapema ndio usitutatize. Unafanya watu wana complain. Umepewa ibada na mchungaji uongoze. Unaingia late. Kwanza unakuta mtu mwingine ako hapa na hata huna apology, unaingia na macho kavu, alafu unaingia ukielekea kiti cha mbele nimekaa. So unadu hatuwezi tukadu, lakini ujue kuna Jehova. Bwana pesa. Umeaminika kwa kazi ya uimbaji. Ningetaka kusema kwamba hata masiku kuja hapo ukuta hakuna waimbaji. Fungua mlango, ingia, omba, intercede, sema Baba katika jina la Yesu. Ile roho inafunga waimbaji ninafungua. Lakini kukuja hapa kusema na sijaona mtu amekuja, mimi nimeamua kwenda nyumbani. Mchungaji utani understand, sita ku understand. Pastor anakuja hapa. Nikikuja hapa nilitumwa na mtu. Nikikuja hapa mlikuwa. Nilikuja alone. Man so nikasema Baba, ninabariki hawa watu wote wako kwa ibada. Na ninaomba kutoka sasa mkienda kutoa sadaka, alafu mnatoa yangu mimi mwenyewe naekelea. Alafu tena ninachukua mimi mwenyewe na kwa mfuko. Hakukuwa na asha. Mimi tunaongoza ibada, mimi tunaimba. I never complain. Ninakuja kuongea kwa sababu you complain a lot. Si kucomplain. Ikifika mwisho mwezi namwambia Bwana, sasa nyumba yake italipwa namna gani? Anasema relax, nyumba italipwa. Bwana pesa. Wewe una complain. Ukipata 5,000 unaanza kusema ai, si angenipatia 10,000. Ukiniomba shilingi 1,000 uone hata nimetoa milioni 1. Wacha kwanza kugeuza macho eh. Na si hata naomba uguzwe, sitaguzwa. Kwanza nitaguza hata hiyo moja kwa mfuko. Kwa hivyo kuna vitu Bwana atawanyang'anya kwa sababu you don't appreciate. Na wengine baraka zao zimekufia kwa barabara kwa sababu amecomplain a lot. Mungu alishaachilia vitu zetu zote katika jina la Yesu. Hakuna mtu hajaachilia. Uponyaji yeye imeachiliwa. Lakini you complain. Bwana pesi. Ninakuombea na baba unasema na hiyo kifua ninasikia ni kama haijafunguka. Wacha niende nione daktari kidogo. Enda ukuliwe pesa. Enda ukuliwe pesa kwa sababu wewe huamini vitu za Mungu. Na ya kifua utakopa. Bado kwa chache ukifika unasema tukatangai tuombe, tukumbuke mashida zimekuwa nyingi. Tukumbuke na watoto wetu wa chakula jana na ulikula. Sema ndio tusome neno la Mungu.
All of you
Nyinyi wote inaongea, rudia hapo.
who are numbered, all of you who are numbered,
Nyinyi wote ambaye mnanung'unika. Ehe.
according to your entire number,
Vile yani umri inaongea kuhusu namba ya miaka. Ehe.
from 20 years,
Kutoka 20 years and above.
except for Caleb
Ijapokuwa Joshua Na Caleb. Na mimi ninainua Joshua na Caleb katika madhabahu. Watu ambao walisema ya kwamba kwa sababu Bwana ametuharibia hii mji, tutaingia bila wasiwasi. Joshua na wanawake kama Esther. I like Esther ambao alisema no, hatuwezi kulalamika. We serve a living God. Esther aliomba aingie kwa palace, alipelekwa kwa palace, anaacha vitu zote, anaambia wachakazi tuingie maombi. How many times hata nyinyi wengine hapa mkiolewa na watu ambao wana vitu, maombi inaisha, kusoma Biblia inaisha. Hapo ndio mtu anaanza kusema kwamba sasa nita watch mhubiri fulani anakuja kwa nini ananibariki. Ndio huyo sasa anakuja anaenda anakuja. Wacha nikwambie kitu kimoja, wacha hizo vitu. Stop that. Stop that. Bwana pesa sifa. Kwa kanisa letu hata kunanga mtu anakuanga na gari. Wacha hizo vitu my friend. Wacha hizo vitu. Bwana pesa sifa. Nani anakuambia tuna magari? Magari tuko nazo mingi. Ninaweza kukwambia leo upate kibasi kikubwa katika jina la Yesu. Bwana pesa sifa. Ninaweza kukwambia leo upate nyumba kubwa. Bwana pesa sifa. Ninaweza kutoa katika slums. Wacha kuangalia circumstances ambazo unaishi nazo. Katika jina la Yesu. Endelea msomaji. Hallelujah. I have never complained. Hata nikilala njaa sijawahi kucomplain. I have been strong because God, He has walked with me. And I believe ya kwamba mafuta hii itafanya kazi kwako katika jina la Yesu. You complain a lot. Hey,
Except for Caleb the son of Jephunneh and Joshua the son of Nun, you shall by no means enter the land which I saw, and I will make you dwell in.
Yes. Nitafanya Caleb na Joshua, nitawabariki kwa sababu hawaja complain. Caleb, Joshua walijua Mungu ambaye anafanya miujiza. Wali recognize Mungu kwa mambo madogo. It is because waliona vile Mungu alikuwa anatumia Moses. But kuna watu wana complain, Moses alileta, angetuacha kule tukule malenge. Hata wakati nilikuwa ninaacha kufanya biashara yangu ya magendo, nilikuwa nakula vizuri. So unataka uzange bangi na unakuja kanisa. Unataka ufanye magendo na unakuja kanisa na tunakwambia tunakusifu dada kwa sababu unatoa fungu la kumi kubwa. Haiwezekani. Bwana pia sifa. Na kwa tusicompromise neno la Mungu mpaka likataa kufanya kazi kwa maisha yetu. Kwa sababu Mungu anataka akubadilishie maisha. Don't complain. Don't complain. Sasa ukisema kwamba hujashuka na mwenye hana nywele kwa kichwa aseme nini? Si kuna wadada hawana nywele kwa kichwa? Sasa wewe unashika hapo ukituambia hata nimeenda fungu la kumi hata sijashuka nikumbuke. Yaani unataka you mean umeenda fungu la kumi mpaka unaniambia hujashuka? Nikwambie nywele. So ifanye nini? Nitaomba ikuwe kipara. Ndio sio unashuka. Na unajua sasa mdada akikosa nywele ni kutaka namna gani? Si unaelewa mdada akikosa nywele. Bwana pesa. Haleluya. Hiyo nywele yako ni pesa ngapi? Imeshuka na pesa ngapi? Na nataka ukuwe frank na mimi. Na ukuwe chap chap. Imeshuka na pesa ngapi hiyo nywele? Hizo manywele ninajua ni pesa. Imeshuka na pesa ngapi? How much? How much? Si unaona? Sitaki kufanya hesabu na wewe, lakini ni ukweli. Bwana apewe sifa. Hii ni ukweli. Mtu ambaye hana kiatu anaweza complain. Wewe una complain, afadhali uko na miguu mikubwa na una complain. Na wenye hawana miguu. Wenye hawana miguu waseme nini? Bwana apewe sifa. Uko na simu lakini bado you complain. Hii simu. Mpaka Mungu anasema huyu hata ya 300,000 siwezi nikamletea. Haleluya. Hata ukiwa na hiyo ambayo ni kadogo unasema haleluya. Hii ni simu yangu kubwa Baba, nakushukuru kwa sababu ninaongea na watu, lakini naomba ya kwamba nakushukuru kwa sababu ya hii umenipatia. Ninajua kubwa inakuja. You appreciate God. Bwana apewe sifa. Mungu amekupatia watoto bado nasema angenipatia vijana, angenipatia wasichana. Mpaka Mungu anaona huyu hana shukrani. Endelea.
But your little ones, whom you said would be victims,
Yes. Sasa sitaki kwa hii kanisa ya CFF Kiamumbi wewe ukose kuenjoy matunda ati watoto wako wakuje waenjoy. Haiwezekani. Masi usifanye kazi kubwa ati msichana wako ndiye akuje enjoy. Hata wewe unahitaji kuenjoy. Na hivyo ndio Biblia inasema kwamba kwa sababu ya kucompromise sana ilifanya Bwana awamalize.
Na akasema watoto wenyu ndio watamiliki mbili, watamiliki magari, watamiliki manyumba, watamiliki mashamba. Lakini kwa sababu wewe mama yako umecomplain sana, ninakumaliza. Sasa mimi sitaki mmalizwe. Sitaki muondolewe kwa Mungu. Sitaki mali iende. Sitaki pesa iondoke. Sitaki utajiri iondoke kwako. Ati mtoto wako ndiye akuja afurahie. Tumekataa katika jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema kwa sababu wakati Mfalme Daudi alichukua ushukani, familia yake kulipa tax, na yeye mwenyewe pia alifurahia, na ndugu zake wote wakafurahia katika jina la Yesu. Sisi hatutaki kufanya kazi ambayo watoto wetu ndio watakuja kufurahia. Ninataka kufurahia. Kama ni ndege, ninunue ndege zangu. Kama ni basi, ninunue basi zangu. Kama ni manyumba, ninunue manyumba zangu katika jina la Yesu. Lakini stop complain. Wewe unaishi kwa nyumba ya mabati na bado una complain. Na kuna mtu analala kwa mtaro. Kuna mtu analala kwa mtaro na anamwambia Bwana asante kwa sababu umeniamsha. Wewe unaishi kwa nyumba ya mabati na una complain. Hiyo ndio inafanya hata nyumba ambayo huwezi kupatiwa. Na hiyo ndio inafanya hata huwezi kupatiwa nyumba nzuri. Kwa sababu hauna shukrani. Umevaa nguo kwa mwili and you are still complaining. Ya yule dada ni nzuri. Hata yako ni nzuri. Wacha kucomplain. Katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Wewe uko na macho na una complain. Na yule ambaye ni kipofu aseme nini? Mwenye ni kipofu aseme nini? Ninaomba katika jina la Yesu. Zile nguvu ambazo zinafanya kazi na zinaponya watu na zinainua watu, kwa sababu wewe umeamini neno la Bwana, shida zako zote ziponywe sasa katika jina la Yesu. Every problem be healed now in the name of Jesus Christ. Inua mkono wako mmoja juu, sema kila shida ambayo imenisumbua kwa maisha yangu miaka mingi, kuanzia leo ikaponywe katika jina la Yesu. Na uponyaji huko, if you believe that, inaingia kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Kama ni tumbo inakusumbua iponywe. Kama ni moyo wako unahangaika iponywe. Kama ni mfuko wako imetoboka iponywe katika jina la Yesu. Haleluya. Msomaji umefika 30 what?
31.
Yes.
I will bring in, and they shall know the land which you have despised.
Watoto wengi ndio wataingia katika ile mji ambayo wewe ulinung'unika na hukufikia. Mimi ninakataa. I want to enjoy myself. Nataka kuenjoy myself. Mwimbaji akaimba akasema raha jipe mwenyewe. I want to enjoy myself. Mimi sitaki kutengeneza watoto wangu ndio wanakuja kuenjoy. Hata mimi nataka kuenjoy pamoja na watoto wangu kuenjoy, hata mimi nataka kuenjoy. Sitaki watoto wakuja ati mimi niteseke, nilale njaa, niende na miguu alafu watoto ndio wanakuja kwenda na magari. Na ati wanasema baba yetu alifanya kazi sana. No. Me, I don't want to complain. Bwana pesi. You have unaamka asubuhi you complain. Hii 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 hii. Hujui Mungu unaweza kuishi hata kwa barafu na usishike hata na homa. Kwa sababu if you organize hapo mahali ambapo huko ni Mungu amekuweka, hata hizo vitu vikubwa unataka zitakuja katika jina la Yesu. Hiyo mambo makubwa unataka itakuja katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kama ulioa, mlikuwa mnaenda na mzee wa baa na alikuwa anakunywa na wewe unakunywa. Sasa siku hizi umeokoka, you start complaining. Mimi sitaki mtu anachekochelea kwa nguo. Nitaomba kujue sana. Aongeze. Wacha hata kuongo, wacha kukojoa, hata akupuu. Wacha kufanya Mungu kuwa stupid. God is not a child. Si mlikuwa mnashikana kwa mabeka, mkishikana, mkizunguka, mkizunguka pole pole, mkicheza zile za hapa, mnafanya mikono namna hii. Sijui kuna kosa kuzanga mikono namna gani. Sasa nini nataka kukusumbua sumbua hapa ati sasa hii anakojoa. Wacha akojoe kabisa. Bwana apewe sifa. Don't make God be like you. Mungu si wewe. You complain a lot. Bwana apewe sifa. Tusomee verse number 38. 38. Hiyo tu Numbers 14:38.
But Joshua the son of Nun
But Joshua the son of Nun
and the Caleb the son of Jephunneh
and Caleb the son of
remained alive
walibaki wakiwa imara
of the men
of the men, among us the men
Who went to spy out of the land.
Ambaye walienda kupeleleza mji. Kuna watu leo tunaimba hapa tukisema Mungu kwanza tutajenga cathedral kubwa, wanaangalia sababu wanasema itatoka wapi? Lakini Caleb and Joshua kwa sababu waliamini, waliona hiyo cathedral ikijengwa, na Joshua ndiye anaambia kwamba gawia watu, gawia watu mali zao, wagawie mashamba zao, wagawie manyumba zao, wagawie mambo, kwa sababu Joshua aliamini neno la Bwana. Na wewe uko hapo unahubiriwa na umekataa kuamini. Nimekuja kukwambia kutoka leo mentality ya kuguess vitu lazima itoke ndani yako katika jina la Yesu. Na ukisoma Joshua chapter 5 verse 14 mpaka 15 utaona ya kwamba Mungu alinena na Joshua vizuri, na Joshua ndiye amepatiwa mantle ya kugawia vitu watu kwa sababu aliamini neno la Bwana. Ukisoma Joshua chapter 5 verse number 9, Mungu anaambia Joshua, aibu yote iliyokuwa ya Misri nimeondoa juu yenu katika jina la Yesu. Ninatangaza aibu yote ambayo umekuwa nayo, Bwana aiondoe siku ya leo, aimalize katika jina la Yesu. Aibu ya kudharauliwa na watu, aibu ya kulala njaa, aibu ya kukosa kazi, aibu ya kutembea uchi, aibu ya kukosa pesa, iishe katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Pigia Bwana makofi mazuri, shangilia Jehova in the name of Jesus. Haleluya. Kila aibu iondoke katika jina la Yesu. Sema kuanzia leo, sema kuanzia leo, mambo ya ukosefu kwa maisha yangu iondoke leo, iondoke leo, iondoke leo, iondoke leo in the name of. Pigia Bwana makofi mzuri. Kuna aibu tutaziondoa kwa sababu hatu compromise. We not compromise. Hatulalamiki katika jina la Yesu. God can bless you. Hata mimi nilifanya kazi ya mjengo, hata mimi nilikuwa skill command, hata mimi niliuza makaa. Ukiniona ninakaa makaa, unaona nakaa rangi ya makaa. Wewe wacha kuleta mchezo yako. I never complain. Niliuza hata kaimati, ninazizungusha, ninazibeba, ninaenda nikitembea kwa duka kwa duka nikipeana kaimati, na sikubaki hivyo. Leo nimekuwa mhubiri. Na wewe uko hapo na complain a lot. Hii ile kazi hakuna kazi. Enda uza hata melon. Wacha kucomplain kila siku. Hakuna pesa. Hata sina sadaka kutoka kwa kanisa. Enda uza melon hata kama hiyo university. Na uamini Mungu akuinue. Ingia Githurai uuze melon. Wacha kushinda kusema tila pesa, hakuna pesa, hakuna pesa. Enda pale shilingi 300 kama ni ngapi. Ukatakata hizo melon, tembeza na uuze hizo melon na kutoka kwa melon. Utakuwa bilionea katika jina la Yesu. Wacha kushinda ukiambia watu hakuna kazi. You complain, hata hakuna kazi. Hata Nairobi imekuwa ngumu, maisha imekuwa ngumu, hata jana watoto hawakukula. Wacha hiyo mchezo. Bwana apewe sifa. Sisi wana tuweza kuzoea kuandikwa. Lazima kuna watu wengine watafanya kazi zingine. Na uamini Mungu kutoka hapo katika jina la Yesu. Kama wewe ni mwanaume utafute kazi ya mjengo. Wacha kushinda kusema kazi yenye nilisomea ikuja. Tafuta mjengo ufanye. Beba mawe ya 9 wekelea kwa mgongo. Tulikuwa tunapandisha mawe ya 9 kutoka ghorofa ya chini mpaka ghorofa ya 6. Wacha kushinda hapo ukisema hakuna wera, utire wera. Bwana apewe sifa. Siku moja nimeenda nikiwa fasting. Nikapatiwa walevi wawili wanavuta bangi na ni mafundi. Mafundi wawili niwapelekea mchanga, wanavuta bangi, wananipeleka mbio na bangi zao. I never complain. Tulikuwa tunalipa shilingi mia ngapi? 500. Nilibeba mchanga. Nikienda pale na hizo ni kama zimevuta bangi sasa, ni kama zinataka kumalizia bangi kwangu. Ninapeleka mchanga zinamaliza. Ninakoroga zinamaliza. I never complain. One day, one day, yule aliyekuwa foreman, siku moja nikamwitia kazi, nikamwambia na mimi nataka nikupatie kazi. Jamaa alikuwa ananiangalia anashindwa ni kulewa nimelewa ama ni kwa na pesa. Haleluya. Wangapi wananipromise hapa sasa wataanza kufanya kitu katika jina la Yesu? Kama una kitu ya kufanya kabisa, wangapi wananipromise kwamba kutoka leo utatafuta kitu ya kufanya? Mkono wako juu. Ninatangaza hiyo mkono vile umeinua juu katika jina la Yesu. Mungu akupatie capital ambayo unataka hata kama ni ya chini, uanzie hapo in the name of Jesus. Kutoka leo hakuna kucomplain. Kanisa la Bwana lazima likuwe katika order katika jina la Yesu. Wala pesa. Enda ukatoe mananasi pale Githurai 45. Tembea nayo. Kila mahali uza. Na iumine biashara, usiende biashara zingine. Unajua kuna watu wanaenda biashara na ni kama watu wameenda kujiuza. Main business ya kuuza melon. Mtu akikuletea mchezo mwambie unajua mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Niko hapa kwa kufanya kazi. Hizo nonsense unataka mimi sina haja. Bwana pesa.
Amen.
Hallelujah. Why you complain a lot? Ati hakuna pesa, hakuna pesa. Yeye mambo imekauka. Hii mwaka lazima muinuliwe. Bwana alisema tutasettle. Utasettle namna gani ukiwa hapo na complain? Yeye hata mambo ilitokea Januari, hata pastor alituambia hii mwaka ni mwaka yetu, lakini vile tunaona ni mwaka wa shetani. Si mwaka wa shetani. Nilisikiza Mungu vizuri akisema nitabariki watu wangu. Na wewe uko hapo kucomplain. Mimi siku moja nilikuwa katika fellowship. Tunasifu, tunasifu, tunasifu. Nikaona nabii anakuja. Anakuja, nikaambia wale walikuwa ushers waachana na yeye. Akakuja akashika mimi. Akasema Bwana anasema atakuvalisha, utakuwa mtu mkubwa. Lakini nikasikiza hiyo maneno kulingana na vile inaongelewa na inajiangalia. Lakini kile nilifanya niliamini neno hilo. Bwana pia sifa.
Amen.
Kutoka kiatu yenye imeinama mpaka viatu zenye zimesimama vizuri. Na nikaapa kitu kimoja, sitawahi kupeleka kiatu kwa fundi shop. Na Mungu nikaweka agano na Mungu. Nikamwambia mimi sitawahi kupeleka kiatu iende yote soko. Ama ati iwekewe sijui itengenezwe. Kuna wakati nilikuwa nasikia kiatu hainitoshei vizuri. Ninavaa kiatu namba 8 inanifinya. Ninavaa namba 9 inanifinya. Nikasema hapana. Kwa sababu ninaamini Mungu na ninasikia Archbishop alikuwa namba 13 na akakuja namba 8. Kwa nini mimi nisiamini Mungu? Nikaamini Mungu. Nikavaa kiatu siku moja nikasikia mguu imeanza kunyoroka ndani. Acha kucomplain. Mguu yako ni kubwa. Hata sipataki viatu kwa shule, kwa soko. Bwana pesa. Hata kama ukusoma, this is not time kuja kublame wazazi wako. You complain a lot. Kama ningepeleka shule, ningekuwa namba 1. Wewe vile hata tunakuona hakuna kitu ungepata. Ungeshika zero. Ungetusumbua. Vile ushikaji kwa church, neno la Bwana ungetusumbua. Ningekuwa mwalimu, ningekuwa mwalimu gani? Nilitamani kuwa mwanajeshi. Na sasa Bwana akanifanya nikuwe mwanajeshi wake. Leo kwa tu hapo kuzinda hapa kusema, wewe sikusoma, mapepa zangu zilibadilishwa, hata kama zimebadilishwa, kama walikuwekea C, tunakuwekea A katika jina la Yesu. Tutakuwekea A ya kiroho na itatendeka katika jina la Yesu. Hallelujah. It is possible. Inawezekana. In the mighty name of Jesus. Inawezekana. Inawezekana. Bwana apewe sifa. Don't complain. Hallelujah. Hata kama tumbo yako inakusumbuanga, it's not just a must, lazima mwanamke akiwa ukabili utauma na tumbo. Inaweza isha katika jina la Yesu. Inaweza isha. Unajua mimi tumbo yangu nikiwa katika hiyo maneno siwezi kuja kanisani. So mchungaji ataelewa, ataelewa. Sasa nyinyi wote nikiwaelewa ni wakina nani wataiba hapo? Wewe acha hizo vitu. Ati leo utaelewa ukiona sijasimama hapo kama madhabahu, niko siku zenu. Siku zenu nani alisema siku zenu? You must, hiyo vitu lazima iishe katika jina la Yesu. You know there is a lady niliona amekuwa 30 years na hajawahi kupata period. 30 years. Mpaka sasa anatafuta aombewe. Na huko hapa tuko kwa mleni. Ati pastor leo kuniona nilikuwa hizo siku za mama. Wewe kwanza kuniona kama ningekuwa na jiwe ningekupiga nalo kichwa mpaka ipasuke. So nyinyi wote mkikuwa siku za mama kanisa tutahubiri. Watu watakuja kanisani. Wacha hizo vitu bwana. Hiyo ndio kitu inafanya Mungu asikubariki. Hata ukiona leo mama wako kanisani, pastor anauliza Bwana asifiwe. Bwana leo ninaona mama amepungua. Dada moja, unajua kanisa inakuwa haikosi mbele mbele yake. Unaona. Wako kwa siku zao. Yes, my God. Sasa mchungaji akiwa hapa anasema baba nilituma nie watu. Na watu walishatumwa. Na ni kwa sababu wana complain a lot. Na kuna watu hawaendi kwa siku zao, wanaomba Mungu awasaidie. Na wewe kwa sababu unaenda kwa siku zako unakataa kukuja kanisani. Hati uko off. Mimi nitaomba wakati umekataa kukuja, tumbo ikufuruke, ikufuruke, hata ukiinama ikufuruke, na ukikuja kwa kanisa ipone. Ati yeye mgongo pastor, unaelewa mgongo yako kuinama ni shida. You complain. Na wale ambao mgongo yao haiwezi kuinama kabisa watasema ninapenda sana vile Kristo alisema kwamba wakati aliona nguo imeraruka, alichukua ile inaitwa dera, akasema na dera ni nguo, mradi ni kwa kanisa. Na hata nikwambie dada, ilikuwa smart, hata sikujua ni dera, ni wewe ulitukumbusha tujue ni dera. Haleluya. Ati niko na nguo moja siwezi enda kanisani, hii ndio nilivaa sana. Sorry. Nani anakuambia tunaangalia nguo? Hatuna haja na nguo yako.
Wewe kuja utafute Bwana, Mungu atakupatia manguo katika jina la Yesu. How many believe ya kwamba watavalishwa mpaka hata nguo zingine watakuwa wanavaa? Kama unaamini neno la Mungu. Nguo zingine watakuwa wanavaa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mimi niliwahi kuwa na suti moja, ninaelewa kuwa na nguo moja ni kusema nini. Mpaka dada mmoja akasema kwamba kama huko kanisani tunajuana, maana ile suti yako. Nilimwangalia namna hivi nikaona sema kweli Bwana, wewe unaweza. Lakini sasa nilikuwa hapo kwa church. Amen. Baba yako akiroho akihubiri. Amen. Mimi nataka baba nao waliona wanapenduka. Wanaangalia nani anatoa amen. Ni mimi na leo mimi ndio mhubiri. Bwana apewe sifa. Siku compromise. Hata wakati sikuwahi kuguza pesa mwaka 2, sikuwahi kuguza pesa kwa mfuko yangu. 2 years. Sikuwahi kuguza pesa kwa mfuko yangu. Na ninakumbuka wakati niliguza shilingi 100. Na ukumbuke niko na title ya pastor. Shetani ni mjinga, anakausha mpaka pastor anaguza pesa. Nilitoa shilingi 10 ya tithe, siku complain. Kuna watu akiomba mtu kitu ampatie, si complain. Hey, na hii kachumbari hata ingewekwa pilipili kidogo, haijaongezewa sijui nini. Wacha hizo vitu. Don't complain. Unaweka vitu zinakuwa hata Mungu anashika. Sorry. Dada mmoja ameguswa hapa, amekupatia kiatu. Unaanza kuangalia yake. Bwana asifiwe. Unaenda ukisema kwamba hebu simama. Simama niangalie kiatu yako. Simama, nataka kutumia yako. Haleluya. Pita hivi. Pita hivi, nimekuruhusu upite mbele ya kamera. Pita namna hivi. Harakisha Bwana. Bwana apewe sifa. Ehe. Anaangalia. Na mbona kunipea ile? Ile inakaa kama kioo. Wacha nikwambie kitu kimoja. Wewe hata shukrani. Hauna shukrani. Mpaka Mungu anasema huyu siwezi mpatia viatu zingine. Ninaomba Mungu awapatie viatu katika jina la Yesu. Naomba Mungu awapatie mavazi, Mungu awapatie pesa, Mungu awapatie vitu katika jina la Yesu. Inua mkono wako juu mmoja, sema Bwana Yesu, kuanzia sasa ninaamini neno lako litafanya kazi kwa maisha yangu. Ufukara ile ambayo ikinishika kutoka leo iishe, na sitaingia kwa nyumba ya Bwana mikono mitupu kuanzia leo, in the name of Jesus. Na hiyo maneno ifanye kazi kwa maisha yako. Hauta complain. Sienda kanisani kwa sababu sina pesa. Pesa ikuje. Pesa ikuje katika jina la Yesu. Na uvalishwe mavazi katika jina la Yesu. Uvalishwe mavazi katika jina la Yesu. Uvalishwe vizuri katika jina la Yesu. Utembee kwa magari katika jina la Yesu. Ujenge kwanza katika jina la Yesu. Piga kwanza makofi mazuri katika jina la Yesu. Lazima utainuliwe hii mwaka. In the name of Jesus. Joshua akaamini Mungu. Leo nimekuja kuamini Mungu pamoja na nyinyi ya kwamba Bwana atawainua. Kanisa letu watu wanakujanga tu wakitoka. Wacha kucompromise. Wacha kucompromise. Usiweke vitu zikuwe difficult. The Spirit of the Lord is here. Roho ya Bwana iko hapa ikusaidie. Msomaji tusomee Romans chapter 5 verse 1 mpaka verse number 5. Romans haraka haraka. Shakatarabarabarabarabarabaraba. In the mighty name of Jesus Christ. Naongea mambo justification by faith. Wow. Romans chapter 5 verse 1 mpaka 5. Warumi, Warumi, Warumi. Inaitwa na Kikuyu inaitwaje? Aroma. Acts ndio inaitwa Atumia ama Atumia. Atumwa. Oh, nilikuwa nafikiria ni Atumia. Sasa msinipigie makofi, mimi najua na Biblia. Wewe unajua ngapi? Hata kuna ingine nikaanza kuongea kwa nikasema na hiyo kanisa hata mimi sitaingia. Kulingana na vile pastor anaongea. Hata sishika chake. Lakini mimi najua Atumia. Atumwa. Yani Acts of Apostles. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na yake Bwana asifiwe. Na yake Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Piga Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. Hey. Hey. Huyu Mungu ni mzuri. Huyu Mungu ni mzuri. Huyu Mungu ni mzuri. Amebariki mbuvi na kazi, Mungu ni mzuri. Na zibarikiwe nyingi. Na amiliki nyingi katika jina la Yesu. Huyu Mungu ni mzuri. Alipokula anataka kuku analia hapa. Mie watu walikuwa wanaangalia wanasema mkoroge, mkoroge, mkoroge. Lakini yeye aliamini. Nikipeleka hii kuku kwa kuhani, maneno ile atanena itafanya kazi. Kumbe ni wewe ulikuwa unajifungia.
Ni wewe sasa ukiacha hapo kamia mia kamilia nyumbani, baraka zako zingepotea. Asante sana kwa kuniamini. Mungu akubariki. Mimi ni baba yako hata kama sina tumbo. Na usifikirie ati nitakuwa na kitambi, sina haja na kitambi. Hiyo niko ninatosheka. Kitambi ya kwanza kunipatia kazi nyingi ya kuhema hema hapa. Vile niko natosheka. Bwana pesa. Mimi sihitaji mwili ya kuweza kuniletea tena shida. Hapana, ati nikiingia kwa gari kama zangu sijakuja ninaanza kuambiwa lipa vitu mbili. I don't want those things. Tusomeshe Roma inasema namna gani? Ni karibu kumaliza.
Romans chapter 5 verse 1.
Yes.
Therefore, having been justified by faith,
Therefore, kama vile mmekwisha kufanywa safi katika imani. Imani ndio inafanya mtu akuwe safi. Sema kufanywa safi. Kufanywa safi. Rudia vizuri, sema kufanywa safi ndani ya Kristo pamoja na imani itafanya mambo yanabadilika. Haleluya. Ehe.
we have peace with God
Tuko na amani na Bwana. Lazima upokee amani. Pokea amani, pokea amani. Kuna watu wako na pesa lakini hawana amani. Wewe uko na amani ya Bwana. Vitu zitakuja katika jina la Yesu. Haleluya. Wewe wachana naye, wachana naye. Usiguze mtoto. Wachana naye. Hiyo si kazi yako. So long as hana pepo, wachana naye. Mwangalie tu bora asiguze vyombo, atakuwa engineer huyo. Wachana naye, atakuwa engineer. Atakuwa akikusaidia vyombo kutengeneza. Ehe.
through our Lord Jesus Christ,
Kupitia Yesu Kristo.
through whom also we have access by faith
Yule ambaye, yani ku access Kristo ni kupitia imani. Ndio tunasema kwamba sema Bwana Yesu, kutoka leo nimekuamini, nimeokoka, na mambo inabadilika kutoka saa hiyo katika jina la Yesu. Hata wale tunaombea wokovu leo, hivyo hivyo tu. Romans 10:17 nasema kwamba imani huja kusikia na kusikia neno, na neno ndio inahubiri. Tunakubali vitu zinakuja katika imani. Tunakubali utajiri kwa imani. Tunakubali pesa kwa imani. Sema kwa njia leo, mikono zangu ziguze pesa ambayo watu wetu hawajai kugusa. Hiyo ni kusema baba, kama kuna pesa watu wengi hawajai kugusa, wewe utagusa katika jina la Yesu. By faith utagusa katika jina la Yesu. Utaishi hata katika jina la Yesu. Haleluya! Hata nyumba ikifika milioni 800, Mungu atakupatia yako. Mungu atakupatia yako. Usikuwe na pressure. Mungu atakupatia yako katika jina la Yesu. Amini neno la Bwana litafanya kazi kwa maisha yako. 2025 lazima uishi kwako. Wengine wanaanza kukaa sasa, nimefika March na hata sina kazi. Hii pastor anaongea ni ukweli, ni ukweli mtupu. Ni ukweli mtupu. Inafanya kazi. Kuna wakati nilikuwa na inwear moja. Brother, umesikia vizuri. Inwear, unajua mwanaume kukuwa na inwear moja ni stress. Kwa hivyo inahitaji ukienda kuoga uioshe. Na asubuhi ikifika kama haijakauka, maana huwezi kuivaa usiku. Ikifika asubuhi kama haijakauka, inabidi uivae ikauke kwa mwili. Wewe una complain, una complain na kwa ya kubadilisha. Vest tumesurvive na moja, tunaisona mpaka na uzi ya black. Na haikutugeuza. You are here to complain. Nimeombea hii mwaka, sijaona mabadiliko. Mimi sijui ni mashetani gani. Mpaka unaanza. Na wakati unaongea mambo ya mashetani sana, na mashetani wanasema okay, okay, huko ndio tunataja taja. Kuna mahali haihitajikani hata utaje shetani. Shetani mwenyewe ananifungia kazi nimeondoa. Hakuna shetani hapa. Shetani mpaka anakuja anasema, hii ni shida gani dada anapanga na nini? Sasa ananiita hapa na siku hapa. Anaambia jeshi lake twendeni hapa. Haleluya. Ehe.
into this grace in which we stand,
Katika hii neema tumeitwa katika neema. Tumekombolewa katika neema. Kwa neema tunaokolewa. Kwa neema tunatajirika. Paulo anasema mimi ndio mdogo katika hawa watu wote, lakini mambo ninayofanya ninafanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Miaka usianze kuhesabia Mungu miaka. Usianze kusema sasa nimefika 38 sijapata mtu. Utapata. Hata ukifika 50 utapata. Na utazaa watoto. Kwanza kuna scripture sasa nimehang naye. Nimesikia kwamba mtu hata akifika 60 years bado anaweza kuoleka. Lakini 61 ndio inaweza kuwa shida kidogo. Kwa hivyo utakao yako ni ngapi? Waanze kusema hapa sasa. Naona nimebakisha 10. Nimebakisha still ati inaitwa menopause. Hakuna mambo ya menopause. Biblia inasema kwamba na Sara akapata mtoto at age of 90 Sasa uko na 99. Wewe soma Biblia na uamini Biblia. Wacha kucompromise Mungu. Yeye sasa nitasala saa ngapi? Nitasomea saa ngapi? Hata kama umefikisha 51, hata kama umefikisha 55, Mungu atakutandika mapacha ngapi? Tano.
Amen.
Once.
Amen.
Vijana wawili na $3. Kuna mambo ya kurudi tena hapo. Unaachia maisha hapo na unasonga. Kwa hivyo hata wale walikuwa mbele yako utawapita. Na hivyo ndio Biblia inasema. Mambo ya Biblia si ya kuanza kupiga hesabu. Yeye pastor aliniombea, aliniambia hii mwaka maneno yatimika. Hata kama ni saa hizi, huenda kuna wengine watatoka hapa, lakini usiku wa leo Bwana ageuze maisha yao katika jina la Yesu. Na kuna wale wa saa hizi hivi vile tunaongea, tayari Bwana ameanza kukutana na mahitaji zao kwa sababu ya vile umeweka Mungu na umeamini katika jina la Yesu. Mtu kama ako hapa stress, ako na stress, aondoe stress katika jina la Yesu. Nimekuja kuondoa stress ndani yenu. Ondoa stress ya maisha, vile utakula, vile utalipa nyumba, vile watoto watasoma, ondoa stress. In fact kuna wengine nikimaliza kuomba maombi hii, nikimaliza school fees inapatikana saa hii. Nikimaliza kuomba hiyo maombi nikisema by the grace of the Lord Jesus Christ, school fees inapatikana. Na hata baada ya kupata school fees, hautaki hata kutambua Mungu, unakaa nani kama ulikuwa naye? Hey, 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 unakuaminia. Nini ndio kinafanya Mungu asiwabariki? Ati sasa nimepata school fees peke yake. Bila kutambua ya kwamba umepata school fees peke yake ujaribiwe. Ulikuwa na school fees? Si ulikuwa hauna? Na si tumeomba imekuja. Mbona huwezi ku appreciate Mungu? Ushuhuda kama hiyo hutaki kusema, unasema hiyo si testimony. Hiyo si testimony. Na kutoa testimony nilisema kwamba nitaangalia baada ya sadaka. Hiyo testimony imetolewa kulingana na testimony ile uzito umetoa inamaanisha na testimony yako. Maana kuna mtu anakuja hapa anatutolea testimony kubwa hii, Jehova amenifanyia, lakini ukiangalia kile anapatia Bwana unaona kweli Otile ngai hapa. Ninawaombea wale wote wamekuwa faithful. Inua mkono wako juu kama umekuwa faithful katika fungu la 10 mwaka, inua mkono wako juu. Kama umekuwa faithful kwa hii mwaka kwa fungu la 10. Siongei mambo ya last year. Kama unajua from January umekuwa mwaminifu kwa fungu la 10, inua mkono wako juu. Baba ya mbinguni. Yaani sina watu kutoka wanakuwa wamekuwa waaminifu. Nimesema kama umekuwa mwaminifu kutoka Januari mpaka sasa mahali tumefika. Inua mkono wako juu. I want to release blessings. Unafikiri ni mchezo mnafanya? Mtu wa kamera rudi nyuma kidogo. Ah, watu wameinua mkono wamekuwa waaminifu wa kuja simama hapa. Nataka kuachilia baraka katika jina la Yesu. Wakuja wasimame hapa. Usifunge kamera. Ah, watu ambao wameinua mkono na wamekuwa waaminifu wasimame hapo mbele katika jina la Yesu. I want to release blessings in the name of Jesus Christ. Hata kama hujakuwa mwaminifu kutoka Januari lakini umetry. I want to sitaki kufungia mtu mlango. Nataka kuachilia baraka. Najua baraka zinaendana namna hivyo. Oi, oi, oi. Inua mikono zenu juu katika jina la Yesu. Inua mikono juu. Dada, ungepeana mtoto. Hakuna vile utashikanisha Mungu na mtoto. Peana mtoto katika jina la Yesu. Nataka ufunge macho yako na uamini Bwana katika jina la Yesu. Inua mikono zenu juu in the name of Jesus Christ. Hatutafikiri miujiza, lakini Mungu ndiye mwenye kutenda miujiza. Kwa mikono hizi na hii madhabahu vile wamesimama hapa Bwana, ninaachilia fresh anointing in the mighty name of Jesus Christ. Let them begin to prosper right now in the name of Jesus Christ. Pahali wameng'ang'ana Bwana, ninaomba capacity yao iinuliwe. Ninaomba capacity yao iinuliwe. Ninaomba capacity yao iinuliwe. Ninaomba capacity yao iinuliwe. Pokea utajiri wa mbinguni na duniani katika jina la Yesu. Receive the anointing in the name of Jesus. Pokea mafuta, pokea mafuta. Hizo mikono katika jina la Yesu kuanzia leo. Msikose pesa, msikaukiwe, mifuko zenu zisikaukiwe, msiaibike na watu katika jina la Yesu. Ukitoka hapa miujiza ikufuate kuanzia sasa katika jina la Yesu. Nimemaliza. Mimi hujui baraka. Baraka za Bwana Mungu ni za baraka za Mungu Baba ni za zaweza kwenda juu mbele, kwenda nyuma,
Ni za ajabu. Kwenda mbele, kwenda nyuma,
Woo! Upande upande wa mataifa, upande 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 Baraka za Mungu zitakutafuta hata kama mguu inachuchuma, itakutafuta katika jina la Yesu.
wa mataifa.
Hata kama unahisi salama, itakutafuta katika jina la Yesu. Haleluya! Hata kama kuna resi ya mwezi 7 kwa nyumba, baraka za Bwana haitazuiliwa na mtu katika jina la Yesu. Wale wote wako na madeni kwa hii madhabahu, natangaza walipie leo katika jina la Yesu. In the name of Jesus, hii maji ikukubali katika jina la Yesu. Wewe si mtu wa kufungiwa mlango.
Ati unaingia kwa sababu unasema Baba, ninafunga macho ya landlord. Landlord hawezi fungwa macho kwa sababu nyumba ni zake. Lazima anajua alijenga nyumba saba. Wacha kusema Baba, nimefunga macho yake. Akipitia hapa ateleze, angalie ya neighbor. Hata angalia ya neighbor, ataangalia ya kwako. Ninakuambia Bwana akupatie pesa ulipe. Si kufunga landlord macho. Tumefunga landlord macho. Tulijaribu ya maombi. Ninawaambia kwa sababu ni experience tulijaribu. Wacha nilikuwa nasema Baba, nimefunga. Huyo mama akikuja hapa asione. Ninasikia watoto wananiambia unaitwa nje. Nauliza nani? Na watoto ni wabao, unawaambia endeni mwambie siko, wanasema baba ametuambia tuseme hayuko. Ah! Tumekataa katika jina la Yesu. Hatuwezi kujitetea. Alafu wanaambiwa hata umwambie ameuliza utalipa. Wanarudi wanasema anasema sasa inabidi ujitokezee mwenyewe. Mwambie landlord nilikuwa hapo kwa nyumba lakini watoto ndio walikuwa nao. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu kwa Yesu. Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani. There is power. Shatarababa. Uri Baba Messiah. Oh, I know what Jesus is power, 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 Kuna uwezo. Baba, achilia uwezo ndani yako Bwana. Achilia uwezo mchana wa leo Jehova Bwana. Achilia uwezo katika ibada hii Bwana. Oh, shakara bagana. Healing in the name of Jesus. Kuna nguvu. Pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo. Simameni juu katika jina la Yesu, simameni juu, simameni juu. Simameni juu. Shata la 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 la. Shata la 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 la. Oh! Jesus, I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. Tuna uwezo. Tuna uwezo Bwana. Uwezo wa ajabu Jehova Mungu. Shaka Shaka la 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 la. Roho wa Bwana naomba ushuke hapa katika jina la Yesu. Twende mikono juu, twende mikono juu, twende mikono juu. Twende mikono juu. Wale wenye nguvu ya Bwana ndio unakuabudu mchana wa leo katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Na sauti kubwa sema Bwana Yesu. Kuanzia leo kila mng'ang'ano, kila aibu, kila manung'uniko nimeyaondoa kwa maisha yangu. Ninatangaza Yesu, kwa uwezo wako unihurumie, unihurumie kuanzia leo, kuanzia leo milango yote iliyofungwa ya watoto wangu, ya nyumba yangu. Sikiza, kuna watu Mungu ananiambia hapa watakuwa na kampani zao kama wataamini neno la Bwana, watakuwa na kampani zao wataajiri watu. Na kuna wengine nimewahi kuwatolea unabii hapa nikawaambia kwamba watakuwa na mashule katika jina la Yesu. Ninasikia hilo neno linaripitiwa. Kama nimewahi kukutolea unabii nikakwambia kwamba utakuwa na shule, tokelezea hapa mbele katika jina la Yesu. Muamini Bwana, funga macho yako na uinue mikono juu katika jina la Yesu. Funga macho na uinue mikono juu katika jina la Yesu.
Sitakugusa na mkono wangu, lakini Mungu aliyeniita katika madhabahu hii, ninatangaza hiyo roho ikuguse katika jina la Yesu. Na sasa nimeachilia mafuta ya speed anointing ishuke kwako katika jina la Yesu. Roho ya Bwana ambayo inafanya kazi, na kupitia kwa mijeledi Yesu alipigwa, na kupitia kwa ufufuo wa Yesu. Sasa ninatangaza hiyo shida itokee leo, hiyo shida itokee leo, hiyo shida itokee leo, hiyo shida itokee leo. Receive your miracle. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Some of them pia wamesimama hapa. Kuna watu Mungu anasema kwamba watakuwa na kampuni zao, na wengine wakiangalia hata leo wanashindwa ili neno litafanyaje kazi kwa maisha yao. Kama nimewahi kukuambia hivi na ukakuwa na complain ya kusema kwamba Bwana, sasa mimi pesa inatoka wapi? Ninataka uchukue hatua ya faith number 2. Na ukija hapa mbele you mean, ukija hapa mbele usiombe. Mimi nakuombea, please, I need to you ushikanishe na mambo ya kiroho. Ukija hapa mbele usiombe. Just lift your eyes, close your eyes and lift your hand before the Lord. Let Holy Spirit work to you in the name of Jesus. Kuna watu nimewahi kusema hapa watakuwa na biashara kama ya magari, wengine wakienda nje. Inua mikono yako juu katika jina la Yesu. Tunaaminia Mungu aliye na uwezo wa kufufua. Tunaaminia na Mungu anayebadilisha mambo katika jina la Yesu. Sababu yupo mtu akiwaangalia leo anaweza kuwadharau katika jina la Yesu. Susan Wanjiru, simama hapo hapa kando ya huyu dada katika jina la Yesu. Inua mikono zako, ninataka Bwana, simama hapa, songa mbele. Sijasema usimame nyuma yake. Shika na hiyo mikono, shika na hiyo mikono, muinue juu katika jina la Yesu. Father, I release the anointing of prosperity and I declare the spirit of healing ishuke kwao katika jina la Yesu. Surrender to Holy Spirit, surrender to God, surrender to God. Let the power of God touch you in the name of Jesus Christ. Biashara vikubwa ninaona kwenu. Nyinyi mtakuwa na biashara zenu wenyewe. Mtakuwa na mabiashara zenu wenyewe. Mtakuwa na biashara zenu wenyewe katika jina la Yesu. Ninaachilia mafuta katika mikono zenu. Naachilia mafuta kwa vichwa zenu. Ile mafuta iliinua Daudi nimeweka kwa kichwa chako na mikono hiyo. Pokea, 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 pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea anointing, pokea anointing. Pokea anointing. Pokea anointing. Pokea anointing. In the name of Jesus. Receive that anointing. Makalababababababababa. Matajiri wa Kristo ya Mungu, hawa watakuwa matajiri wakubwa kuanzia leo. Pokeeni hiyo neema ya kutajirika katika jina la Yesu. Achilia mkono wa mwenzako na uone mkono wako juu mwenyewe. Ndio hiyo sasa, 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 ndio hiyo sasa. Nguvu ya Bwana ishuke juu yenu, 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 nguvu ya Bwana ishuke juu yenu. To, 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 to. Pokea nguvu ya Bwana katika jina la Yesu. Hizo mikono kutoka leo isibaki tupu. In the name of Jesus Christ. Ni hivyo, imetosha. Wale wanafanya biashara ndogo sana kama ya kibanda, biashara ya kibanda, kama unafanya biashara ya kibanda kuja. Kama unafanya biashara ya kibanda, kibanda, kibanda. Na maids, wale ambao wanafanya kazi wanasaidia kazi ya nyumbani, wakuja hapa katika jina la Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Inua mikono juu, inua mikono juu. Mungu atawainua katika jina la Yesu. Bwana atawainua from that small business ambayo uko nayo mpaka utengeneze supermarket katika jina la Yesu. Mungu aliyeinua Esther atakutoa katika hiyo kazi na kukubariki zaidi katika jina la Yesu. Kile ukifanya hiyo kazi uaminike katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia mafuta kwa jina la Yesu. Ukifanyia watu service, fanya na roho yako na ufanye, usifanye kwa complain. In the name of Jesus Christ. Receive that anointing in the name of Jesus Christ. Shakata baba baba shakata. Waondoke.